Wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. An-nuqtatu rabi'a, nukta ya nne, yaqulu rahimahullahu ta'ala, fadlu yaumi Arafa, fadila ya siku ya Arafa, wa takbir fihi, takbira ndani yake. Sema yaumu Arafa, siku ya Arafa, min al-ayami al-fadila, miongoni mwa masiku yaliyokuwa mabora, fi hadhihi al-ashri, katika haya masiku 10. Yaumu Arafa, siku ya Arafa, min al-ayami al-fadila, miongoni mwa masiku yaliyokuwa matukufu, fi hadhihi al-ashri, katika haya masiku 10. Wa huwa yaumu tasiu, nayo ni siku ya 9, min Dhilhijja, katika mwezi wa mfungo tatu. Faqad akmala Allahu ta'ala dina, hakika ameikamilisha Allah mtukufu dini yake. Yauma Arafa, siku ya Arafa, indama nazalat al-aya, wakati ambapo ilipoteremka aya hii inayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimewakamilishieni dini yenu. Al-yawma, sema al-yawma ni leo, sema al-yawmu kwa maana siku, ikiwa limeanza mwanzo neno hilo. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimewakamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndio dini, yani dini ya haki na yenye kufuatwa. Al-Maida ya 3. Qala Umar radhiyallahu anhu, amesema Umar bin Khattabi radhiyallahu anhu, sema kad arafna dhalika al-yawm, hakika tunaijua au tunaifahamu siku hiyo, wal makana alladhi nazalat fihi, na sehemu ambayo imeteremka aya hiyo, au na sehemu ambayo imeteremka aya hiyo, ala nabii sallallahu alayhi wasallam, juu ya mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa qaimun bi Arafa, na hali ya kuwa yeye mtume ni mwenye kusimama katika viwanja vya Arafa. Wa huwa qaimun bi Arafa, na hali ya kuwa yeye mtume ni mwenye kusimama katika viwanja vya Arafa. Yauma aljumua, siku ya Ijumaa. Wa fi yaumi Arafa, na katika siku ya Arafa, yutikullah, anaacha huru Allah. Wa fi yaumi Arafata, na katika siku ya Arafa, yutikullahu, anaacha huru Allah azza wa jalla, minan nari kathiran min ibadihi, anaacha huru Allah azza wa jalla kutokamana na moto wengi katika waja wake. Fi yaumi Arafata, na katika siku ya Arafa, yutikullahu azza wa jalla, Allah anaacha huru minan nari, kutokana na moto, kathiran min ibadihi, wengi katika waja wake. Kama akhbarana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam biqaulihi, kama alivyotuelezea mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kwa kauli yake aliposema, ma min yaumin, hakuna siku yoyote, akthara min an yatika Allah, Allah akawa anaacha huru, anaacha zaidi huru, fihi, ndani yake, abdan minan nar, anaacha huru waja kutokamana na moto. Ma min yaumin, hakuna siku yoyote, akthara min an yatika Allah, Allah anaacha huru, fihi, ndani ya siku hiyo, abdan, waja.
Minan nari, kutokamana na moto, min yaumi Arafata, kuliko siku ya Arafa. Maana Allah azza wa jalla katika masiku yote kwa ujumla ukihesabu, yani hakuna Allah anaacha huru zaidi waja kutokamana na moto kama siku ya Arafa. Kwa siku ya Arafa hakuna mfano wake, Allah azza wa jalla akiwacha huru waja. Kwa sababu kuna masiku mengine pia Allah anafanyaje? Anaacha huru Allah na waja wake kutokana na moto. Kama siku gani? Kwa siku gani?
Kama 10 miongoni mwa makumi ya Ramadhani.
Yani kila siku, yani kila usiku mmoja katika mwezi wa Ramadhani imekuja yani kwamba Allah anaacha huru kila usiku mmoja, yani kwa kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani. Kila usiku Allah anaacha huru, lakini katika siku ya Arafa Allah ndo anaacha watu huru zaidi. Kuna watu walihukumiliwa na majina yao kwa motoni, lakini kwa siku hiyo basi Allah kwa rehema zake anawacha huru watu wengi, yani makundi na makundi. Ndio hicho kinachosema. Wa fi hadithi akhar, na katika hadithi nyingine, yakulu Allahu azza wa yakulu sallallahu alayhi wasallam, akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yubahi bi ahli arafati ahla samaa, hakika ya Allah akijigamba au akijifakharisha bi ahli arafat, kwa watu waliosimama kwenye viwanja vya Arafa, ahla samaa, akiwatamba akiwatambia watu wa mbinguni, wa mbinguni almalaika. Fayaqulu lahum, akiwaambia hao malaika, undhuru ila ibadi, waangalieni watazameni waja wangu. Undhuru ila ibadi, waangalieni waja wangu. Jauni, wamenijia mimi, shu'than hubran, hali ya kuwa manywele timtimu na hali ya kuwa wenye mavumbi. Shu'than, hali ya kuwa manywele yametimka ni timtim, ghuburan, hali ya kuwa wenye mavumbi. Kwa hiyo Allah anaambia watu wa mbinguni, tazameni waja wangu wale watu wa ardhini, namna walivyonijia mimi kutoka sehemu za mbali mbali, kwa sababu katika ujio wa watu kwenda Maka, umma dunia mzima, kuna watu wanaenda kama Sura Haji inavyoelezea, kuna watu wanaenda kwa miguu, kuna watu wanaenda kwa wanyama, kuna watu wanapanda vipando kama gari, kuna watu wakitoka nao lazima wafike, lazima wapande pengine meli, kuna watu wafiki kule Maka mpaka wapande ndege. Lakini kwa hali tofauti, kuna watu wanatembea tu na kuna watu wengine hapo wana vipando, wanakata masafa marefu. Kwa usafiri wa zamani, kutokana na wanyama, mtu mwezi mzima, miezi mitatu anasafiri, kwa hiyo akifika na kwa mavumbi timtim. Na hiyo ilikuwa zamani ni alama ya mtu kwamba huyo amesafiri. Ndio maana hata ile vile alipokuja Jibrilu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umbile wa binadamu, wale maswahaba wakawa wa mara anasema sisi hatujamjua kwamba kwa sababu ana alama ya ugeni, yani alama ya msafiri, alama ya msafiri ana, kwa sababu kaja msafi, ana nywele nyeusi mno, ana nguo zake yani safi nyeupe pe, yani ile athari ya safari ana, kwa sababu wakifahamu kwamba zamani watu wakisafiri lazima atachafuka, kama vile kipindi cha vumbi kali au kipindi cha mvua, watu watoke mchoteka huko, sio watoke darasa wapige pige, alafu wakifika pamoja utawaona tu kama wametokea huko au wamesafiri, yaani wamechafuka vumbi hadi kama ana manguo nyingine za kubadilisha, basi unamjua huyo ametokea nchi hiyo, yaani amesafiri kutokea huko. Sasa Allah anawaambia watu wa mbinguni, malaika, watazameni waja wangu namna walivyonijia mimi, hali ya kuwa nywele timtimu na hali ya kuwa wana mavumbi. Kwa hiyo wanataka nini kwani? Ambaye kwani wanataka nini? Wanamjua hao hawajajua yote, wamejua wametekeleza ile amri ya Allah azza wa jalla. So malaika wao, kwa nini anawaambia hivi? Sababu malaika wao utakuza binadamu na kuletwa hapo wao kwa kama jambo hajawafiki.
Juu yao, kwa sababu wajua watakuja kuleta uharibifu, watakuja kuleta kumwagana damu kama Qur'an inakuelezea. Sisi tunakusabihi, jambo lote tunalolitaka sisi tunakutekelezea, nini waombe wetu watu wengine. Kwa hiyo anaambia hivyo kwamba hao wanaotekeleza zile amri zangu wametoka mbali, wamekuja hapa kwa kutekeleza amri zangu. Waqad dhakara Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, na ametaja Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, anasema innal itika minan nari, hakika kuachwa huru na moto, amun lijamii muslimin, ni kwenye kuenea kwa Waislamu wote. Yaani ule uachaji wa huru, kuachwa huru na moto, hilo linaenea kwa Waislamu wote, yaani sio tu wale ambao waliosimama kwenye viwanja vya Arafa, la, hadi wewe uliokuwepo huku Tanzania na sehemu nyinginezo huko, basi jambo hilo linamwenea. Wayustahabu siyamu yaumi Arafa, na usuniwa kufunga siku ya Arafa, haithu anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam suil, pale alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, haithu anna rasulallah, pale hakika ya Mtume wa Allah, suil, alipoulizwa an saumi Arafa, kunapofunga ya siku ya Arafa, faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yukaffiru sanata almadhiya, hiyo funga ya siku ya Arafa inafuta madhambi ya mwaka uliopita. Yukaffiru sanata almadhiya, kufuta madhambi ya mwaka uliopita, wa sanata alqabila, na mwaka ujao. Sababu ukifunga siku moja tu, basi Allah akufutia madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Kwa maana mwezi Arafa au Dhulhijja ni katika mwezi wa 12 wa Kiislamu, kwa maana mwisho wa mwaka. Kwa hiyo madhambi waliyofanya huku yote yanafutwa, alafu baada ya mwezi wa 12 unakuja mwezi wa kwanza, mwanzo wa nini? Mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo na mwaka unaofuata huo madhambi yake pia yafutiwa. Ikiwa ndio hivyo, wa hadha yustahabu lighairi alhaji, basi na hili husuniwa asiyekuwa hujaji, yeye asiyekuwa yule mwenye kuhiji. Wa amma alhaju, ama hujaji, fala yusannu lahu siyam hadha alyawm, hakujasuniwa kwake yeye kufunga siku hii. Waliokuwa kule Maka mahujaji waliosimama kwenye viwanja vya Arafa, wale mahujaji wao sio sunna kufunga siku hii. Ndio maana kusema wa hadha yustahabu, na jambo hilo la kufunga na wenye kusuniwa lighairi alhaji, asiyekuwa haji. Amma alhaju, ama yule hujaji, mahujaji, fala yusannu lahu siyamu hadha alyawm, wao hawajasuniwa kufunga siku hii. Wa fitruhu afdalu, na kufungua kwake ni bora zaidi. Kufungua kwake nani? Huyo mwenyewe alhaji. Wa fitruhu afdal, na kufungua kwake ni bora zaidi. Kwa nini? Taasiyan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hali ya kumuiga au hali ya kujifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad taraka saumahu, kwa hakika Mtume aliacha kuifunga siku hiyo. Kwa hiyo kuacha kufunga wale mahujaji ni kwa ajili ya kumfuata na kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliacha kuifunga kwa sababu gani? Kuna hadithi ile ambayo inaeleza kwamba siku ya ile Arafa Mtume aliletewa girasi ya maziwa, kisha akainywa pale pale, kuona watu wakimuona. Kwa hiyo kwa hilo basi ikawa hiyo ndiyo ni sunna, ni kuto kufunga wao. Waliduai Yaumu Arafa, na lina dua ya siku ya Arafa, maziyatun ala ghairihi, lina ubora pekee juu ya maombi mengineyo, yani juu ya siku nyingineyo. Waliduai yaumu Arafa, na kuna dua siku ya Arafa, ni ya maombi ile, kuomba siku ya Arafa, maziyatun, yani ina sifa pekee, ina sifa bora pekee, ala ghairihi, juu ya maombi ya siku nyingine isiyokuwa hiyo ya siku ya Arafa. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, khairu duai, bora ya maombi, duau yaumu Arafa, ni maombi ya siku ya Arafa. Khairu duai, bora ya maombi, duai yaumi Arafa, ni maombi ya siku ya Arafa. Kwa hiyo yale maombi yanaombwa katika siku ya Arafa ndiyo bora ya maombi kuliko maombi ya siku nyingine. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyun, na bora ile ambalo naolisema mimi na mitume wengine, min qabli, kabla yangu mimi. Wa khairu ma, na bora ile ambalo qultu ana wan nabiyuna min qabli, nikilisema mimi na mitume mingine kabla yangu, ni kusema hivi: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya maneno haya akiyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia na kabla ya mtume, mitume manabii wengine wakiyasema maneno hayo siku hiyo ya Arafa. Kwa hiyo hiyo ni katika maneno yaliyokuwa bora kabisa, na watu watakiwa wakithirisha siku hiyo kulaita maneno haya, watu wa huko Maka na wasiokuwa Maka wapate muda faragha kama huku, watakiwa waombe, wapate muda wa kuomba kumwomba Allah, hasa kama ameshikwa jua siku hiyo, apate muda ya faragha kama kwenye ofisi yake hata nusu saa akamwomba Allah na akithirisha kusema maneno haya: la ilaha illa Allah, hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika lah, ni hali ya kuwa peke yake anamshirika, lahul mulku wa lahul hamdu, ni wa kwake ufalme na ni za kwake sifa njema, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah juu ya kila kitu ni mweza. Maneno hayo atayasema mtu kwa idadi ile ambayo yeye anaiweza. Falyahrisu almuslim, basi na apupie Muislamu ala duai, juu ya kuomba dua, fi hadha al-yawm al-azim, katika siku hii iliyokuwa tukufu. Kwa hiyo hapa tumehusiwa kwamba siku hiyo takiwa tukupie kumwomba Allah azza wa jalla, hasa katika siku hii iliyokuwa tukufu. Asema yushrau takbiru, na imewekewa sheria kuleta takbira. Wa yushrau takbiru, na kumewekwa sheria kuleta takbira min fajri yaumi Arafa, tokea alfajiri ya siku ya Arafa, ila akhiri ayami tashriki, mpaka mwisho wa masiku ya tashriki. Bithubuti dhalika min as-salafi salih, kwa kuthibiti hilo kutoka kwa salafu as-salih. Kwa takbira imewekewa sheria kwamba takbira zitaanza tokea alfajiri ya siku ya Arafa mpaka mwisho wa ayami tashriki, kwa maana siku nne hizo. Kwa lipi? Kwa kuthibiti hilo kutoka kwa as-salafu salih. Na hiyo imetajwa kwa ijmai, sema dalili ijmai kama Umar ibn Umar na mwanawe pamoja na Mas'udi na wengineo. Kwa hiyo ijmai kwa salafi kwamba wao wakiyafanya hayo na ni thibiti ya wakiyatekeleza hayo. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, akasema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na maneno yako marefu hapo miaka, annahu ashharul aqwal, hakika uko kuleta kibira hiyo kuanzia hiyo alfajiri ya siku ya Arafa ndio kauli iliyokuwa mashuhuri zaidi. Wa huwa alladhi alayhi al-amalu, nayo ni kauli ambayo juu yake ufanyiwa kazi. Sema hivyo.
Kwa maana kuna khilafu katika mambo hayo, lakini kauli ambayo iliyokuwa mashuhuri zaidi nayo ndio ufanyiwa kazi, basi ni kauli hiyo kwamba kuleta takbira kuanzia siku ya Arafa alfajiri mpaka ayamu tashriki. Lakini takbira gani? Ni takbira gani? Takbira muqayyad, zile ambazo zinafungamanisha kwamba zinaanza alfajiri ya siku ya Arafa, ama ile mutlaq punde tu baada ya kuingia Dhulhijja ndio zinaletwa. Zile zina muda maalum, zile zina muda maalum. Wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yukabbiru bi Mina, alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma akitakbira Mina tilka al-ayyam, katika hayo masiku, wa khalfa salawati, na baada ya swala za faradhi zile, wa khalfa salawati, na baada ya swala za faradhi akileta takbira, wa ala firashihi, na juu ya godoro lake au tandiko lake akileta takbira, akiwa kitandani analeta takbira. Baada ya swala tano za faradhi zile, kila swala analeta takbira. Wa fi fustanihi, na katika hema lake akileta takbira. Hema zinafahamika hema wa fi fustatihi, na katika hema lake, wa majlisihi, na katika majlisi yake maskani, kwa akiwa kwenye hema lile basi kwa takbira, akiwa maskani takbira, panapiga mastori. Wa manshahu, na pia katika matembezi yake, wa manshahu, na pia katika matembezi yake akileta takbira. Tilka al-ayyam jamia, akileta masiku yote hayo, yote masiku hayo akileta takbira, katika akiwa baada akiwa Mina, pia baada ya swala, na katika akiwa kwenye tandiko lake, katika mahema yake, maskani kwake, na matembezi yake, kwa ameenda huko amerudi, basi takbira. Na pia yote katika hayo masiku wa tilka al-ayami jami'an. Wa yakunu takbiru biduni tahdidi adadi muayyan, na inakuwa hiyo takbira pasi na tahdid, pasi na ukomo kwa idadi maalumu. Wa yakunu takbiru, na inakuwa hiyo takbira uletaji huo biduni tahdidi, pasi na ukomo, adadi muayyani, kwa idadi maalumu. Kwa maana haina ukomo, labda kuna 10, labda 20 au 30. Yaani ile idadi maalum, kuleta 100, kuleta 30, kuleta 200. Kwa hiyo hiyo hazina idadi maalum. Wala bisautin jamai wahidin, wala ziletwi kwa sauti ya pamoja. Wala bisautin jamaiin wahidi, wala ziletwi takbira kwa sauti ya pamoja. Sauti ya pamoja mnajua, kwa maana mkaanza pamoja au mkamalizia kwa pamoja. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillah. Kwa hiyo mnaanza kwa pamoja, mnaisha kwa pamoja, yaani hivi. Au hao wanaanza mkimaliza nyinyi kama watangulizi vile, alafu wengine pia na wao wale ambao wanatikizia kama kibwagizio, na wao wanaanza kwa pamoja. Sio taratibu kama wala fi wakati muhaddadi, wala na sio wala si katika wakati maalum. Manake ni nini? Wanasema ahlulilmi kwamba ule uletaji wa kwa mpangilio, ukasema tunaanza hapo kwa pamoja, tunaishia kwa pamoja, sema sulei ni bid'a. Hiyo haikuthibiti kutoka kwa Mtume wala kwa salafu salih, kwa masahaba na wengineo. Kwa hiyo ukasema tunaanza sisi wawili, alafu na wao wengine wakitikizia wanatoa wote kwa pamoja. Hiyo halijathibiti. Iliyothibiti ni kila mtu kuleta kivyake, hiyo namba moja. Na la pili wanasema ikitokea sasa Kwamba pasi na kupangana, mkaanza kwa pamoja mkaishia kwa pamoja, yaani hamjapangana, tunaanza au sisi tunaanzisha, nyinyi mnamalizia. Yaani katokea wakati tu mkaanza kwa pamoja mkaishia kwa pamoja, kwamba hiyo sio la basa, hakuna ubaya ndani yake, kwa sababu hujakusudia ile tahdidi, maana mpangilio taratibu. Lakini mkaanza kwa mpangilio, tunaanza, nyinyi mnatulia kimya, sio? Alafu leo namalizia na nyinyi mnaanza tena kwa pamoja, Allahu Akbar, Allah. Hiyo sura hiyo haipo. Sasa na watu walivyozoea hata siku zaidi zile pale kwenye katika musalla, wao ndio ratibu waliozoea, wengine walete hadi waanzilishiwe na watu wengine. Sasa mkianza kwa watu wengine wakimaliza, wanaonekanika mnaenda kwa pamoja na sura ambayo ndio hiyo inaenda kinyume na sheria. Kwa hiyo msingi kuzingatia. Kwa hiyo zinaletwa hizi. Kwa hiyo ameanza yani vurugu mechi. Mradi yuko kuleta takbira tu pale. Allahu Akbar. Mbona hatendi vizuri bwana, yani hajakaa kwenye mpangilio mzuri. Ndiye anakataza kabisa. Kuna siku moja watu waligoma watu msikiti pale. Utaratibu kama mbona yani watu wengine wanamalizia kwa sababu ndio mfumo ambao wameelezea. Kuna kilanja anaanzisha huyo, alafu wengine huko wanamalizia katibu huko. Hicho ndio kinachokatazwa. Kwa hiyo katika upande huu wa takbira pia, kama tulivyosoma jana, watu wengi jambo hilo wamekuta yani limekuwa limesahauliwa au limeachwa au limepuuzwa. Si misikitini ambao misikiti hiyo inajinasibu labda na sunna au misikiti hiyo masalafi, wala msikiti isiyokuwa hao masalafi, yani mambo ya takbira yani hamna, yani si misikiti ya sunna wala si misikiti ya watu bidaa, yani takbira bali unaweza ndio ukasikia kwa haya kabisa ile siku ya Eid, yani kesho juma kuna wali sasa magharibi utasikia tu Allahu Akbar au alfajiri yenyewe, yani kwa aibu ndio ile unajua mchana huko anagonga wali kuja tuziamshe amshe yani. Lakini licha ya hivyo baada hapo na paletu tena. Sasa utaratibu uko hivyo, wale watu wa misikiti wale tazama tu mwezi 9 huu kama zile takbira zile ambazo muqayyad, basi zile zinaletwa zile siku ya 9 ile siku ya Arafa baada ya alfajiri, basi pale panaletwa ni baada ya swala nataka zisikike. Kwa hiyo zile zinaletwa mpaka mwisho wa ayami tashriki baada ya asili ndio zinaishia zile takbira. Kwa siku nne hizo kila baada ya swala basi dhihirishwe ili watu wapate kufahamu, kwa sababu watu wengine mkianza siku ya Idi mkizoea zoea vile unajua hizi leo siku ya Idi leo unajua leo ndio siku ya Idi tu basi, baada sio baada ya Idi wanajua hapo azileti. Kwa hiyo watazingatia wale wajinga wale wasiofuatilia mambo ya dini. Kwa hiyo zikiota muda mwingine kwa atashangaa, kwani leo Idi? Leo sio Idi. Mbona shangaa? Wewe ushakujua kumbe jambo hilo lipo, kumbe kabla inaleta kazi yetu kabla ya Idi na baada ya Idi mbele. Wakishakuzoea hivyo najua kumbe utaratibu ndio upo hivi. Lakini nyinyi mkaenda siku hii najua kama ndio siku hiyo tu iliyothibiti, baada ya hapo hakuna tena kinachoendelea. Sasa siwe hivyo basi, iwe misikiti ya sunna na isiyokuwa ya sunna kuwe kuna utofauti wa aina hiyo, zitakuwa takbira ziletwe na wale watu ambao zile takbira tu mutlaka watakiwa watu walete popote pale alipo. Kiingia Dhulhijja leo mwezi ngapi leo? 26. Kwa kuna ishaingia 26 ndio ambayo ile 27 ndio imeingia 26. Kwa hiyo kuna siku chache, siku 3 kwa 4 mbele. Kwa hiyo ikiingia Dhulhijja kuna takbiratu muqayyad hizo mutlaq. Kwa hiyo watu wazilete. Basi umekosa hata nyumbani kwako, pengine huko kwingine tunajaa ofisini, basi hata nyumbani kwako, na nyumbani kwako pia tunajaa, sio? Unaweza kupanga hivi wakati mwingine inakuwa sio nzuri. Hamna. Wewe lete tu Allahu Akbar, kupata faragha njiani, wewe njiani kwa peke yako, hakuna ndoto labda atakushuku. Zile takbira. Kwa hiyo katika sunna iliyoamwa basi kwa sisi tuzifufue. Kwa kila mmoja biidhnillah akiwa mwenyewe Yani je, wewe ni katika hao wahanga ambao watazifufua hizo sunna iliyohamwa, au ni katika wale ambao pia watu watazisahau? Watakiwa tuitazame nafsi zetu zilete maana. Hiyo ndio utaratibu na hayo ndio mafunzo yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo hata kama watu wengine watakebei, watadharau, watasema vibaya, kwa sababu wewe na mafunzo, siwezi kushindana naye mtu mjinga ya dharau, lakini akuone chizi mwendawazimu, lakini wewe kwako mambo yako ndio yanatoka. Kwa kusema aibu kusema, kwa sababu watu wasemaje wachagui cha kusema, kwa sababu ni mali yake, mdomo ni mali yake, huna uwezo wa kumiliki. Kwa hiyo atasema kile ambacho anajisikia, kiwe kizuri kiwe kibaya, kwa usifuatilie. Wewe tazama mafundisho yako yanaenda vipi. Kwa inshallah tukipata muda mwingine kusoma mada za kesho hapo.